Lakini ukisikia mwanamke ukioa mimi nahama, jua huyo ye mwenyewe anajijua mchafu kwanza, hana muda na mume, hana taimu, au mume wenyewe we toka hapo umeanza kumfanyia dhulma. Kwa hiyo anahisi kwamba hii dhulma itaendelea. Sasa mtu utasikia nitakuoa, lakini nitakuoa, haya ukishanioa vipi? Nitakuwa nakuja mchana tu. Hakuna ndoa ya mchana, sio dispensary jamani, wala si sokoni. Hakuna ndoa ya mchana. Mwanamke yote atakayekubali kajidhulumu, pamoja na kwamba kakaa muda mrefu hajaolewa, hakuna ndoa ya mchana. Ndoa bwana na usiku bwana, kwa sababu mwanamke yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika mwanamke raha zake, hiyo air condition yake moja. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, na katika dalili zangu ili muweze kuelewa kwamba Mungu yupo kweli, vidume nye tumekumbieni wanawake, subhanallah, ili mpate mtulie. Sasa tizama mwanamke kaekwa kwamba yeye ni mtulivu, anaweza kutuliza. Leo vipi anakuwa mwanamke anachafua mambo? Sasa litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanamke na ulivyo usiku hivyo hivyo. Tizama usiku tulivyotulia, na mwanamke yuko hivyo, ana sifa hiyo hiyo. Ukitaka kumjua mwanamke utulivu wake, angalia usiku. Ukiuona usiku basi na mwanamke yuko hivyo hivyo. Ukiona manyota manyota yale nyota, ukiangalia juu nyota, na mwanamke ukimtizama usiku, mwanamke mstaarabu hasa usiku huwa anapenda kujipamba. Anaona mume wangu atarudi sasa hivi kwa sababu ni time za. Lakini unamkuta mwanamke usiku pia hajajipamba, kakaa kinoo cha sokoni. Ah! Hatari. Wengine hawajipambi mpaka siku ya Idi. Nyie mtatumaliza wengine. Mpaka harusi ya dada yake ndo anajipamba. Ah, hivyo sivyo jamani. Au watoto tunapata hiyo kibahati tu, mama Mungu ndo kashatujalia. Lakini hasa na ndio maana tukipata watoto wanakuwa hawafahamu. Kwa nini? Mimi hapa leo nitatoboa siri. Alafu unasema watoto wanataka kusomewa, hawafahamu chuoni, hawafahamu skuli. Nyewe wenyewe mlifahamu ndoa, hata mupate watoto wenye fahamu. Nyewe wenyewe ndoa hamkuifahamu, mnaitana chap chap kama daladala inakuja hiyo, mke wangu njoo njoo njoo. Sasa we hukuifahamu ndoa, utulivu we hukuwa nao, vipi watoto watakuwa na akili nzuri? Watoto wanakuwa hawana akili nzuri, ndio maana wanakuwa wengi sasa hivi, kwa sababu watu wanakimbia maisha kila wakati. Maisha bwana anakuja pale chapchapu, njoo basi, short time zinapatikana mpaka kwenye majumba sasa, tena kwa halali short time. Litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia, na lile jambo likifanywa watu watulie. Na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba usiku na mwanamke alivyo vinalingana. Kwa nini? Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia huo usiku iwe kwenu nyinyi ni kitulizo. Sasa usiku, halafu we leo ukamwambia mtu nitakuja mchana, ushamuharibu. Na mwanamke umekubali, akasema hapa atakuja mchana, mwanamke mkubwa anamuogopa, ana mdomo. Mwambie hapa usije, kama hutaki hii ndoa kwanza usianze kabisa kwa masuala ya mchana. Tunakuteteeni wanawake. Mwanamume yoyote atokuja, jua kwamba huyu jambazi akikwambia mimi nataka mchana tu, usiku nitakuwa niko kwa bibie, mwambie kama una bibie na mie bibie nitakuwa. Hutaki nafasi hiyo, nenda jitahidi. Sio basi nimekubali mchana, alafu unakuja kutuletea kesi kila siku maredioni. Shekhe, nikuulize, eti kama mwanamume analala nyumba moja mchana tu moja usiku itakuwaje? Si umekubali mwenyewe? Unatuliza sie? Nenda huko kwa fisadi akumalize. Umetaka mwenyewe, hangaisha watu bwana. Mwambie hapa mikakati utafata taratibu. Asmini usiku ndio inanukia bwana. Uko pamoja bwana? Sawa? Maana asumini si sawa na pilau. Asumini usiku ndio inanukia. Udi usiku ndio unanukia uzuri bwana. Udi wa mchana unajua mchana unatia watu kizaazaa wana.